Natoa maagizo kuwa kuna mambo mawili tu ya kufanya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii. Narudia. Sambamba na hilo, natoa maagizo kuwa kuna mambo mawili ya kufanya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii. Kwa kipindi cha miaka 2 toka kuanzishwa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kutoka iliyokuwa tume, taasisi imepata mafanikio yafuatayo. Moja, taasisi imewajengea uwezo maafisa wake ndani na nje ya nchi ili kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu wa dawa za kulevya. Utaratibu huo utakuwa endelevu ili kuwa na idadi kubwa ya wataalam katika fani mbalimbali hasa za uchunguzi na upelelezi. Pili, taasisi kwa kushirikiana na Shirika la Bandari na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imeimarisha ulinzi katika milango ya kuingia na kutoka Zanzibar, ambapo hadi sasa tumefanikiwa kukamata kesi 8 bandarini, kesi 3 na kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abedi Amani Karume kesi 5. Baadhi ya watuhumiwa hao wameshafikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Tatu, katika operesheni zinazofanywa kila siku na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, jumla ya kesi 407 kwa upande wa Unguja na Pemba na mchangano wake ni kama ifuatavyo. Kesi 28 zinaendelea na upelelezi, kesi 10 zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka, kesi 11 zipo kwa mkemia mkuu wa serikali, kesi 43 zimefungwa kutokana na sababu mbalimbali, kesi 54 tayari zimeshatolewa hukumu. Kati ya hizo kesi 16 zimepata hatia na wahalifu kufungwa vifungo mbalimbali ikiwemo miaka 30 na kifungo cha maisha. Kwa mwaka huu miwili yote, dawa zinazoongoza ni bangi na heroin ni inafuatia kadri tunavyokamata hizi dawa tunavyofanya operation. Kwa kweli nashukuru kupitia kamati zetu, kamati za uongozi, kamati za haki jinai, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana kwa sasa hivi. Ile changamoto iliyokuwepo kwamba of course taasisi ikiwa mpya lazima kuwepo na changamoto ya nani na nani, nani atakamata, nani atashtaki, lakini sasa hivi tuna ushirikiano mzuri sana, kamishna wa polisi, jeshi la polisi kwa ujumla, idara za SMZ, tuna ushirikiano mkubwa, wanatusaidia sana katika mapambano ya dawa za kulevya. Uchunguzi wa kutambua mtandao mzima wa uhalifu wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu hapa nchini unaendelea ili kuhakikisha tunasambaratisha mtandao mzima na kuweza kuwafikisha mahakamani wale wote watakaobainika kuwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Katika hili niwahakikishie wananchi kuwa hakuna mfanyabiashara wa dawa za kulevya atakayebaki salama katika ardhi ya Zanzibar. Taasisi pamoja na majukumu mengine tulio nayo, tutaendelea kuelimisha wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari, na tayari tutakuwa na mabalozi wetu ambao watakuwa wanajaza dodoso la tathmini ya elimu ya dawa za kulevya katika kila skuli. Ndugu waandishi wa habari, kazi ya taasisi ninayoiongoza ni kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2021 na kuhakikisha jamii ya Wazanzibari inakuwa huru na salama dhidi ya athari za matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Athari hizo zimegawanyika katika makundi ya kiafya, kijamii, kiuchumi, kisiasa na kimazingira. Ndani ya uhalifu wa dawa za kulevya pia kuna kuwepo na makosa mengine kama ya utakatishaji wa fedha haramu, usafirishaji wa binadamu, human trafficking, udhalilishaji na ugaidi. Hapa muone kuwa tuna tatizo kubwa ambalo tunapambana nalo.